Tuanze Kutoka 12. Tuanze mstari wa 33. Kutoka 12 mstari wa 33. Kutoka 12 mstari wa 33. Anasema hivi. Wewe. Anasema Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa wote. Watu wakachukua baada ya yale mapigo, si ndio? Wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa, wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na nini na mavazi. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka nyara Wamisri. Musa anaambia wana Israeli, sikiliza, kabla ya kuondoka pita kwa jirani yako, mwambie akupe fedha, mwambie akupe dhahabu, mwambie akupe kitani safi. Wana wa Israeli wakaingia, oya, lete dhahabu zote, lete na fedha, lete na kitani. Unaacha, lete. Alafu anasema Bwana akawajalia favor wa nani? Wa Israeli. Wa Misri wakawapa sawa sawa na neno la nani? Lakini tunafahamu kabla hapo Mungu alikuwa amemwambia Musa, nenda alafu nitawajalia favor, alafu watapewa vitu. Si Musa alipothubutu kusema kile ambacho Mungu amesema, Mungu akafanya nini? Akaunga mkono. Wangapi wanaona sio kitu yani ndo ulivyoumbwa, ni kitu cha kawaida? Mpaka hamtaki tena jamani. Okay. Wewe usimwambie mtu. Sababu kwamba hujapata ile gari unayotaka ni kwa sababu hujataka. Sio kwa sababu ya Mungu. Mbona hutaki tena haina shida? Machana mbona wanashangaa hivi? Si, shida sio Mungu, ni wewe hujaamua. Si ulivyoamua shetani anaanza kukuambia, akamwambia haitatokea, dori dori, haitatokea, dori dori. Na wewe kwa kuwa nafanana kwa mbali hivi unasema yeye kweli haitatokea. Si bila kujua kwamba neno lako haliwezi kurudi bure. Haijalishi umetamka la nani. Kama umetamka la shetani, kama umetamka la Mungu, mapenzi yake. Si ndio maana nakwambia ufanye upya katika kufikiri kwako. Anza kufikiri sawa na Mungu alivyosema. Kwa sababu mawazo anayokuwazia Mungu ni mawazo yaliyo mema. Ni kukupa mwisho. Anataka nini? Mpenzi, naomba ufanye nini? Ustawi katika mambo yote na kuwa na nini? Na afya kama nafsi yako inavyostawi. Hayo ndio mapenzi ya Mungu juu yako. Hebu mgeukie mwenzako mwambie wewe sio wa kawaida. Pamoja na kwamba hujitambui. Inaanza kueleweka. Si maneno yako yana nguvu. Si shetani anajua hilo. Ndio maana anakutia wasiwasi uachilie ya kwake. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Nani amewahi kusikia lugha ya kilokole moja inaitwa, sasa sijui kwa Kiswahili chake haina. Kwa Kiingereza wanasema spirit of abortion. Kiswahili inaitwa nini? Yaani kwamba huyu mtu ana roho ya kuharibu vitu, kwamba ukiitiwa dili ukaambiwa njoo Jumatano, si ndio? Ikifika Jumanne wana cancel. Na anajua kitu? Unaambiwa kwamba maparachichi sasa hivi parachichi moja, kuna wazungu wamekuja wananunua parachichi shilingi 20,000 moja. Na unajua kabisa ukikimbia hapo Moshi, especially maparachichi ya Moshi, parachichi moja utalipata kwa shilingi 1000. Unakimbia Moshi unaenda kuchukua maparachichi, ukija hapo unaambiwa wale wazungu waliondoka jana. Na anajua hiyo vitu namna hiyo. Kwa hiyo mtu anasema huyu mtu ana spirit of abortion, ana roho ya kuharibu vitu, yani vitu havitimii. Akiitiwa kwenye interview ya kazi, si ndio? Anaweza akapanda gari daladala ikaharibika njiani, alafu by the time daladala akibadilisha akachukua nyingine ikagongwa, alafu akigongwa anataka kwenda polisi, akaja akazua sema watu wote nyinyi ni mashahidi, twendeni kituoni. Unasema una interview, asema hamna cha interview, tumesema kituoni. Ukibishabisha unakula na makofi kituoni, unaenda na interview umemisa. Ngapi anajua kitu cha namna hiyo? Mbona mnakauka kama vile hamjawahi kuona? Unajua hiyo kitu inatokea wapi? Inatokea ndani mwako. Na ndio anasema nimeitiwa interview ya kazi, lakini najua tu mambo yataenda vibaya. Na mambo yanafanya nini?
Si ndio? Unakaa unaangalia labda unatakiwa ulipe kitu. Si ndio? Labda unatakiwa ulipe 50,000 ya SACCOS yenu ya kazini whatever, Jumatatu. Na leo ni Jumapili, ukiangalia uoni mahali popote linapotoka. Unasemaje? Wala hata sioni ile itakapotokea. Mimi najua tu ikifika kesho nitakuwa sina hela kulipa. Maneno yako hayatarudi nini? Lazima afanye nini? Yatimize mapenzi ya nani? Ya kwako, na yafanikiwe katika mambo mangapi? Wangapi wanaanza kupata picha? Sasa muda unaturuhusu kweli? Yaani kwa tumefika patamu kweli yani. Yaani ulikuwa ni utangulizi yani. Sasa hivi saa 6:30. Nini? Nusu saa. Unaniruhusu eh? Kabisa. Mmeanza kupata kitu? Sasa sisi tunaelekeaje hapa? Twende. Bwana Yesu asifiwe. Twende Marko 11. Naanza mstari wa 12. Si okay, sikiliza, yani unaposikiliza hichi kitu, yani nataka najaribu kukuelewesha jinsi ulivyoumbwa. Na najaribu kuelewesha jinsi ambavyo ulimwengu wa roho unavyoshirikiana na ulimwengu wa damu na nyama kusababisha mambo yatokee. Ni utangulizi, najua somo nimeliita mamlaka ya muamini, najua. Sijazungumzia muamini bado. Ndio sasa nataka tuzungumzie. Nataka uelewe hicho kitu. Si hamna kitu cha ajabu yani. Uhitaji kusema naamini, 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 naamini mpaka ukaa unakaa upande na nini? Naaminia. Si. Mpaka mtu akuangalia kwenye sura yani uko. Marko 11 mstari wa 12. Anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, yani Yesu. Akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana ni wakati, si wakati wa nini? Wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakamsikia. Kwa hiyo Bwana Yesu ameenda kutafuta tini msimu ambao sio wa tini, na ana njaa. Kwa hiyo una majani ule mtini. Amefika pale anaangalia matunda hamna, inamkera. Si wengine wanadhania kwamba Yesu hakuwa mwanadamu. Yesu hakuwa ni mwanadamu. Kama vile ambavyo naweza nikaja kwako afu nakuta chakula bado na njaa. Nakwambia sitaka nirudi kwako tena. Sitaka nirudi kwako tena. Si Yesu amekuja ana njaa alafu mtini. Angalia anasema akaujibu. Maana yake mtini ulimwambia nini? Bosi, hamna matunda, sio msimu. Na Yesu anakasirika kwa sababu moja kubwa. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili ya mwanadamu. Viliumbwa kwa ajili ya kumhudumia mwanadamu. Kwa hiyo Bwana Yesu anakasirika, anashangaa, kwa nini mimi nina njaa na wewe mtini uliumbwa kwa ajili ya kunihudumia mimi, kunipa tini, unaniambia tini hamna? Hustahili kuwepo duniani. Kuanzia leo mtu yoyote asile matunda kwako. Alafu anasema milele. Kwa hata wakati wa ufufuo huu mtini yani ndo milele yani. Wangapi wanaanza kuona hii kitu? Na ukishanyimwa usifanye kile ambacho umeumbiwa, wangapi wanajua ni kulaaniwa? Come on now. Anasema wanafunzi wake wakafanya nini? Wakasikia. Mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umefanya nini? Umenyauka.
Na alizungumza kama lugha ya kawaida tu. Watu wasile kwako tena kuanzia leo hii. Kwa hiyo Petro anashangaa, ha, mtini umenyauka. Si hamna story naipenda kama nani? Ya mtumishi mmoja anaitwa Idahosa. Idahosa akaenda kwenye television ya taifa anataka vipindi vya TV. Alafu mama aliyekuwa mkurugenzi mtendaji akaambia, kuliko tukupe vipindi wewe, bora nimpe ibilisi. Bishop akaambia, woman, what have you said? Akasema, kuliko kukupa vipindi wewe, ni bora kumpa ibilisi vipindi. Yule baba akasimama akasema, woman, you are fired. Kwa mwanamke umefukuzwa nini? Alafu akatoka. Unajua kesho yake mama akafukuzwa kazi. Maneno yangu hayatarudi. Hebu mwambie mwenzio, maneno yangu hayawezi kurudi bure. Maneno lazima yafanikiwe. Maneno yangu lazima yastawi. Maneno yangu lazima yatimize mapenzi yangu. Miaka miwili sijui mitatu baadaye, Idahosa anapita, anaenda zake kanisani. Yule mama yuko pembeni ya barabara anaokota makopo. Akasimamisha limozini yake, akasema, woman, njoo. Mama akaja. Akamwambia ingia kwenye gari. Akaingia. Wakaenda naye kanisani. Akamwambia umekoma, umeshika adabu. Mama akasema nimeshika adabu. Akamuongoza sala ya toba, mama akaokoka, akawa mhudumu mzuri tu kanisani. Siku nyingine gavana wa upande huo, kwa sababu ya kuzuia hilo kanisa la Idahosa, akatangaza hali ya hatari. Na hali ya hatari yenyewe ni alitangaza ilikuwaje? Ilikuwa ni inasimama kila ikifika Jumamosi, inaondoka Jumatatu. Kwa hiyo ametime zile siku za ibada. Kwa hiyo Jumapili Idahosa yuko kanisani, anashangaa watu hamna. Anauliza nini? Anaambiwa gavana ametangaza hali ya hatari. Akasema pigeni simu, nataka kuongea naye. Akamwambia gavana, nasikia umetangaza hali ya hatari. Akaambia ikifika Jumanne hujaifuta, sio tu kwamba nitakulaani wewe, nitalaani mke wako, nitalaani watoto, nitalaani mama yako, shangazi yako, babu yako, nitalaani, na wataanza kuteseka wao kwanza, alafu wewe ndio utakuwa wa mwisho kufa. Gavana aliondoa siku hiyo hiyo. Jamani, hali ya hatari imeondoka. Si kwa sababu anajua maneno hayatarudi. Kwa hiyo Bwana Yesu amezungumza na mtini. Si ndio? Napenda hata hapa kwetu kuna mtumishi wetu mmoja, sitaki kumtaja tu, sio kwa sababu ya siku hizi kuna politics nyingi sana. Lakini alikuwa anataka kuanzisha benki yake hapo, akamnyima. Akamwambia governor, sio tu kwamba nimekufuta kazi, utapotea hata kwenye nchi hawatajua ulipoenda. Governor aliingia mitini, hakuingia mitini. Mpaka leo hatujui kama amekufa ama yuko hai, amezikwaga, yani haielewekagi story yake. Wakati anataka kuanzisha televisheni yake, aliyekuwa waziri wa mawasiliano sijui nini akamzengua. Akamwambia una bahati, kwenye hiyo nafasi ukai na kufuta. Wiki ya kupita jamaa amefukuzwa. Leseni ikatoka. Si lazima ufike mahali ujiamini. Mwambie umekataa sio? Utanitafuta. Sio ya uchawi. Si watu wanaogopaga ya uchawi, utanitafuta ndio utajua kwamba mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, utanitafuta. Utakuja kuniletea hiyo leseni nyumbani. Alafu unaondoka. Saa 12 asubuhi. Okay, tuendelee. Kwa imagine tungeanza kujitambua, tukaanza kutembea kwenye nafasi yetu namna hiyo. Wanataka ufike mahali ukikasirika, ukitaka kuongea mtu anakuwai kwenye mdomo. Samahani bana. Anakuonyesha na kidole awe samahani bana, usiongee. Si. Hapo. Kwa hiyo anasema tangu sasa mtu asile matunda kwenye huu mti tena, mtini ukanyauka. Kesho yake Petro anaona, anashangaa. Sasa sikia jibu ambalo Bwana Yesu anampa. 22. Yesu akajibu akamwambia, muamini nani? Mungu.
Mwamini Mungu. Okay. Moja anasema mwamini, na unafahamu ukiamini huwa unapewa zawadi ya nini? Ya imani. Kwa hiyo imani yako inatakiwa kwa nani? Na shida ya watu wengi, imani yenu iko kwa nani? Kwenye imani yako. Kwa hiyo anasema moja, muamini Mungu. Alafu 23 anasema amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka ukatupwa wapi? Baharini, wala asione nini? Shaka wapi? Moyoni mwake, ila nini? Ila amini kwamba hayo nini ayasemayo yamefanya nini? Yametukia, yatakuwa yake. Okay. Kwa sasa kama unamwamini Mungu utafanya nini? Sema. Si ndio? Ama kwa lugha nyingine, fanya maamuzi ya kufanya nini? Ya kusema. Sawa? Sasa kumbuka, una mamlaka ya kutawala dunia nzima. Kwa hiyo lolote unalotaka litokee duniani linatokea. Hasa yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka, yeyote, yeyote. Amesema yeyote, hajasema yeyote aliokoka. Kwa sababu anajua mwanadamu ameumbwa katika sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Ndio maana Waswahili wanasema mdomo unafanya nini? Unaumba. Yeyote. Alafu 24 anasema hivi: kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo atakuwa yenu. Kwa hiyo anasema yeyote atakayeomba yoyote yatakuwa ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema muamini Mungu. Muamini Mungu kwamba utakapouambia mlima ng'ooka ukatupwe baharini, kwamba Mungu ataung'oa huo mlima na kuutupa baharini. Lakini chunga usione shaka moyoni mwako. Usibadilishe mawazo moyoni mwako. Usije ukaseme tofauti moyoni mwako kwamba haitatokea, najua haitatokea kwa sababu sina imani, kwa sababu sina no. Anasema wewe ukisema, ukiuambia mlima, okay, angalia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'ooka, sio Mungu aliamua mlima ung'ooke, ni wewe ndio umeamua mlima ung'ooke. Anayetaka mlima ung'ooke ni wewe, sio Mungu. Lakini Yesu anasema kuwa na imani, kuwa na uhakika kwamba utakaposema mlima huu ung'ooke ukatupe baharini, kwamba Mungu atatumia nguvu zake na uwezo wake kuung'oa huo mlima na kuutupa baharini. Inaeleweka? Eleweka? Sio swala la imani. Ndio maana nilianzia mbali kuonyesha utendaji kazi wa Mungu na mwanadamu, utendaji kazi na Mungu na mwanadamu. Ndicho ambacho Bwana Yesu anatumia kitu hicho hicho. Ndio anasema hey, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka. Sehemu nyingine akasema yeyote atakayeuambia mkuyu huu ng'oka ukatupa baharini, mkuu utafanya nini? Utawatii. Anasema wewe ukiamua ukaongea, lolote utakaloamua litokee ndio litakalotokea. Okay. Naona sieleweki sana. Okay, nikusaidie kitu. Twende tukasome, naona kama ameanza kuchoka. Tukasome Danieli tumalizie, afu tuendelee Jumapili ijayo ama Jumatano. Jumatano nilisema. Danieli 9. Tuna story ya Danieli anafanya maombi. Twende mstari wa 20, Danieli 9:20. Anasema basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Mungu, Mungu wangu, kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, Kwa hiyo hakuwa akiomba kimoyomoyo, alikuwa anaongea, si ndio? Mtu yule Gabrieli, yani malaika, niliyemuona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, E Danieli, Nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. 23. Mwanzo wa maombi yako, mwanzo wa nini? Wa maombi yako ilitolewa nini? Amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii. Kwa anasema mwanzo na kuyafahamu maono haya. Kwa anasema mwanzo wa maombi yako amri ilitolewa, nami nimekuja. Sasa twende mlango wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Twende mstari wa 11. Anafanya ombi lingine, ametokewa. Anasema akaniambia, Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Tuko sawa? Sasa naomba unisikize vizuri. Danieli anafanya maombi. Kumbuka Bwana Yesu anaposema, muamini Mungu, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, na asione shaka moyoni mwake, ila amini hayo aliyosema yanafanyiwa kazi, Mungu atayafanyia kazi, yatakuwa ya kwake. Ukiamini hicho ulichosema kinafanyiwa kazi, ndio kitakuwa cha kwako. Alafu anasema kwa sababu hiyo yoyote unayoyaomba wakati unasali, amini kwamba umeyapokea. Kwa sababu gani? Mungu ameyafanyia kazi, nayo atakuwa ya kwako. Kwa sababu unaomba kwa kutumia nini? Maneno. Gabrieli anamtokezea Danieli, anasema Danieli, mwanzo wa maombi yako, nachanganya sasa mlango wa 9 na wa 10, maneno yako yalisikiwa mbinguni. Mwanzo, kabla hawajaomba nitakuwa nimekusha kujibu wakiwa katika kusema. Mwanzo wa maombi yako, ulivyopiga goti ukaanza kuomba, maneno uliokuwa ukiyazungumza yalisikiwa mbinguni. Sawa? Amri ikatolewa wapi? Mbinguni. Nami nimekuja wapi? Duniani. Sawa sawa na nini? Na maneno yako. Kwa hiyo Danieli ameomba, Mungu amesikia, Mungu ametoa amri kwa malaika, nendeni duniani sawasawa na mkatekeleze sawasawa na maneno ya nani? Ya Danieli. Kwa hiyo maneno yanayofanyiwa kazi ni ya nani? Ukiona shaka maana yake nini? Shaka ni kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Shaka maana yake ni kwamba umebadilisha wazo. Na Ibilisi anajua hilo. Anajua ukiongea Mungu anavyosikia, anaagiza malaika, malaika wanakuja kufanya mambo sawa na maneno yako. Ndio maana anakuingizia shaka. Anakuambia haujasikiwa, hauna imani ya kutosha, haitatokea. Na wewe unaanza, mtumishi saidie kuomba, niomba hata Mungu anisikilizi. Na wakati huo huo malaika wamesimama hapo na majibu yako, anasema wanaangaliana. Huyu vipi huyu? Si ndio? Nyie watoto acheni kucheza barabarani huko, mtakanyagwa na magari alafu mtakuwa viwete nyie, mwaone jinsi mlivyo. Malaika walikuwa wanataka kuokoa watoto. Alafu anasikia unataka watoto wakanyagwe na gari. Wanarudi pembeni wote, gari inakuja inapiga mtoto boom. Mimi si nilisema utagongwa na gari kunisikiliza. Mimi nilikwambia lakini no. Wewe ndio ulimtolea unabii ukasema mwanangu nataka ugongwe na gari. Mbona kama mtaki tena? Yaani mimi nakwambia mitihani yote nitafaulu, lakini wa biology lazima nikamatwe. Wananikamataga tu kwenye mtihani wa biology. Okay. Ukikamatwa unasemaje? Si niwaambie, udhani ongea cha maana yani. Kwani lazima ukamatwe? Wengine wanasema kukamatwa na nini? Wale wasomi wanajua anamaanisha nini. Kwa hiyo anasema kwamba unapoongea maneno yanafika wapi? Kumbuka umekaa mkono wa kuume wa nani? Kwa hiyo ukiongea anafanya nini? Anakusikia. Akikusikia anaamuru malaika waje sawa sawa na maneno ya nani? Shida iko hapa. Kwenye maamuzi tuna kigeugeu. That's where the problem is. Okay, ngoja nirekebishe. Gabrieli anasema Maneno ya Danieli yalisikiwa wapi? Baada ya maneno ya Danieli kusikiwa mbinguni, nini kilitokea? Amri ilitolewa. Nani alitoa amri? Mungu. Akampa amri nani? Malaika ni wa nani? Ni watumishi. Kwa hiyo malaika akatumwa aje wapi? Duniani. Kufanya nini? Kutekeleza nini? Maneno ya nani? Ya Mungu. Maneno ya nani? Ya Danieli, ambaye Danieli ni nani? Mwanadamu. Kwa hiyo ingeweza ikawa ni maneno yako wewe, si ndio? Swali. Kwa nini ukisema ama ukiomba huwa unakuwa na shaka? Maana Yesu amekwambia usipokuwa na shaka yatatimia. Ukiweka shaka tumecancel. Kwa nini unakuwa una shaka? Kwa nini unakuwa una shaka? Shaka ni nini? Shaka ni kujitoa, kujiondoa kutoka katika nafasi ya kupokea. Maana yake nini? Unapoingiza shaka ni kwamba malaika wamekuja na majibu, wamekuja kutekeleza, alafu unabadilisha mawazo. Ukibadilisha mawazo, order inakuwa cancelled. Kwa nini unakuwa na shaka? Si, adui yako ni shaka. Shaka ndio inakuingiza kwenye kutokuamini. Haumwamini Mungu ilianzia wapi? Ilianzia kwenye shaka. Sasa naomba unisikize vizuri. Nataka nikueleze kwa nini una shaka. Mwambie mwenzio, kaa tayari uambie kwa nini una shaka. Shaka inakuja hapa. Ibilisi amekudanganya kwamba mwenye maamuzi ya mwisho hilo jambo litokee ni Mungu na sio wewe. Imewaponyoka? Nirudie. Ibilisi amekudanganya kwamba mwenye maamuzi ya mwisho kwamba hiyo milioni 2 ije ama isije ni Mungu na sio wewe. Na alivyokudanganya kwamba mwenye maamuzi ya mwisho ni Mungu, ukasema yep. Alafu akaenda mbali zaidi. Huna uhakika kama Mungu anataka hiyo milioni 2 ije sasa hivi ama ije wiki ijayo. Ukasema yep, Bwana hawai wala achelewe. Alafu akasogea mbele zaidi, akwambia hata akikupa milioni 2 sasa hivi utaitumia vibaya. Kwa hiyo anaweza kukuletea 300,000. Unasema ni kweli kabisa. Si ndio? Alafu wakati mwingine akapitia upande mwingine. Akasema ya inawezekana Mungu amekusikia, lakini kuna nguvu za giza zinazuia milioni 2 yako isije. Bila kupiga vita na kusambaratisha na kupasua, milioni 2 yaiji. Unanyanyua simu, unatafuta mnoko mwenzako. Njoo tupasue mwanangu. Napiga. Yesu amesema hivi, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukapandwe baharini, si ndio? Na asione shaka wapi? Moyoni mwake, si ndio? Na inategemeana kama shetani ameenda likizo siku hiyo, haya aliyoyasema atatimia. Si ndio? Kama shetani atakuwa hayupo siku hiyo, hayo aliyosema atafanya nini? Mbona hamtaki tena? Pointi yangu ni nini? Nisikize vizuri. Shetani amekwambia control, maamuzi ya mwisho yako nje. Either inategemeana na Mungu na inategemeana na nani? Na shetani mwenyewe. Lakini ukweli ni kwamba maamuzi ya mwisho unayo wewe. Hana Mungu wala hana shetani. Danieli alipoamua kuomba, hayo maneno aliyoyasema Mungu akayasikia. Mungu akaamuru malaika wakaja duniani kufanya sawasawa na maneno ya Danieli, sio maneno ya Mungu. Mungu hakuongezea neno lolote. Yaani aliyapokea kama yalivyo, alafu akayaachilia kama yalivyo. Na malaika wanajua kabisa Kwamba oda imeingia. Walijuaje oda imeingia? Ukisoma Mhubiri 5 nadhani mstari wa 6, anasema kwa nini kumkasirisha Mungu, kwa nini kukubalisha maneno? Huyo malaika mjumbe. Malaika anasema wanapanda na kushuka. Ulivyoongea malaika anajua umeongea nini, pyap anapanda na yale maneno juu. Akifika juu anaambia hiyo oda imepita, pyap anateremka, anajua kupiga kazi. Kwa hiyo anajua kabisa maneno yako ndio yanayofanyiwa kazi. Kwa hiyo mwenye maamuzi ya mwisho ni wewe. Sio Mungu, sio shetani. Ameshasema maneno yako hayarudi bure. Lazima afanye nini? Yafanikiwe katika mambo mangapi? Yote. Lazima atimize mapenzi ya nani? Ya kwako. Kwa sababu mapenzi yako ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Nimesoma, nimeelewa Mungu anavyosema. Siku ya wokovu ni lini? Saa ya wokovu ni lini? Anasema sasa ni wakati wa mimi kukusikiliza, sasa hivi ni wakati wa mimi kukusaidia. Ninapokusikia sasa hivi, ninatuma nani? Malaika kuja kufanya nini? Kukusaidia. Kwa hiyo hakuna wakati mwingine wote wa kukusaidia zaidi ya nini? Kwa hiyo mwanzo wa maombi yako, maneno yako yalisikiwa. Kwa hiyo malaika ambao ni sehemu ya serikali ya Mungu wanatenda kazi sawasawa na maneno yako, sio sawasawa na maneno ya mtu mwingine yeyote. Kama vile ambavyo mapepo wa ibilisi nao wanatenda kazi sawasawa na maneno yako. Inakuja ama ikuji? Ama nimewapoteza? Muda umetuishia tu leo, lakini tutaendelea Jumapili ijayo. Ngoja nikuelezee kitu hichi. Ndio maana tunasema kwa mfano, kwa nini maombi ya watu wengi hayafanyi kazi? Ni kwa sababu haujaamua kabla ya kuomba. Ulitakiwa uamue. Anasema imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ulitakiwa uwe na uhakika kabla ya kuingia kwenye maombi. Unavyoingia kwenye maombi unaenda kutoa oda. Naeleweka sieleweki? Hasa watu wengi wanaingia kwenye maombi, anaenda kutafutia imani kule kwenye maombi. Ndio maana hujibiwi. Ulitakiwa uwe na uhakika kabla, uwe umeshaamua, unasema okay, hivi ndivyo ambavyo nataka hili jambo liwe. Si ndio? Nataka mwezi huu kitu fulani kiwe hivi. Kwa nini? Nimeangalia kwenye neno la Mungu, Mungu amenihakikishia kwamba hayo ni mapenzi yake. Najua kabisa hichi kinakubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Hili ni lile jambo ambalo Mungu anataka litokee. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu anataka litokee, okay. Kwa hiyo nafanya maamuzi sawa sawa na Mungu alivyofanya nini? Alivyosema. Kwa hiyo nakaa kwanza nimeshawishika kwamba haya ni mapenzi ya Mungu. Okay, ngoja nikupe mfano mdogo. Mfano mdogo sana. Mdogo sana. Mfano mdogo. Ukisoma Wakorinto wa pili 9 mstari wa 8, anasema na Mungu anaweza kuwapa neema, mtu asome. Neema ya kila aina ama neema mbalimbali.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna.
Okay, na Mungu anaweza kuwajaza
Neema kwa wingi,
Mungu anaweza kuwajaza neema kwa nini? Kwa wingi.
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote
Ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku ngapi? Zote.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Now, hayo ni mapenzi ya Mungu. Si ndio? Amesema na, si ndio? Kwa hiyo ina maana unatakiwa usome hicho alichokisema kabla. Na kabla hapo alikuwa anasema apandacho mtu ndicho anafanya nini? Anachovuna. Ukitoa kwa ukarimu utavuna kwa nini? Na Mungu anapenda mtu anayetoa kwa moyo ulio wa furaha, moyo uliochangamka, si ndio? Kwa hiyo ana connect matoleo na hiyo neema kuachiliwa ambayo itakupa riziki za kila namna na kusababisha wewe uwe na ziada ili ushiriki kwenye kila kazi njema. Sasa nisikilize. Kosa linalofanyika na nitaiachia hapo kama tamthilia. Ama niongeze kidogo. Shida iko hapa. Nachukua labda hela yangu natoa, sadaka yangu, mbegu yangu, whatever. Lengo langu nataka Wakorinto wa pili 9:8 ifanye kazi katika maisha yangu.
Si ninavyotoa ile hela, maana naachilia imani yangu. Wengi mnavyofanya, mnatoa lakini bado unamwangalia Mungu, huna uhakika labda Mungu anaweza akanipa hela ama anipi. Nanielewa kwamba labda natakiwa nifanye sijui mara ngapi, mara 5 sijui mara 6 ndo Mungu aanze kunipa riziki za kila namna, anipe neema si. Lakini unachotakiwa ufanye, utakiwa ufanye nini? Kabla sijatoa sema naamua nitachukua sadaka yangu, nataka kuachilia imani yangu ili Wakorinto wa pili 9:8 ifanye kazi katika maisha yangu. Sawa? Baba, kwa sadaka hii leo hii naachilia imani yangu na kufanya maamuzi kwamba kuanzia sasa neema ya Mungu itakuwa juu yangu kwa wingi. Nitakuwa na riziki za kila namna siku zote. Nitakuwa na utoshelevu katika maisha yangu katika maeneo yote, na nitazidi sana katika kila kazi njema. Najua kuanzia sasa hivi nitakuwa na uwezo wa kutoa shilingi milioni 2 kila mwezi katika kazi ya Mungu. Ni maamuzi nimefanya. Naamua. Nikiamua Mungu anatekeleza. Shida ni kwamba mnaenda hamjaamua. Okay. Mbona sijaeleweka? Bwana Yesu anasema hivi, mtaweka mkono juu ya wagonjwa na watapata nini? Biblia yako inasema hivi. Nani amesema haya maneno? Okay. Assume ni Maliki ndo anaombea. Yeye ndo mtumishi wa Bwana anaombea. Na mimi nataka Maliki aniombee. Si, wengi mnaenda pale, unaenda kwa Maliki unaweka kichwa. Anawekea mkono. Ukitoka pale sema naamini nimepona, naamini nimepona, naamini nimepona, naamini nimepona. Na unajaribu kujishawishi, naamini nimepona. Kichwa kimerudi, sijapona. Hiki kimekuja kwa sijapona. Itabidi nirudi. Ulitakiwa ufanye nini? Ulitakiwa useme okay, nimesoma. Bwana Yesu anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nimepita kwenye Biblia, nimeangalia, nimeona kwa mikono ya mitume watu walipona, kwa mikono ya Yesu watu walipona. Kwa hiyo najua amesema kwamba na leo hii mtu akiweka mkono juu ya mwingine kwa jina lake atapona. Na kwa kuwa Maliki anaombea tu kwa jina la Yesu, nafanya maamuzi. Kesho nitakapokwenda kwa Maliki akaweka mkono wake juu ya kichwa changu katika jina la Yesu Kristo, najua ninaamua kwamba kesho nitapokea uponyaji wangu, kansa itaondoka saa hiyo hiyo. Sinaamua nyumbani kwangu. Nikifika kwa Maliki kinachotaka ni hilo mkono lake tu, sitaki kitu kingine chochote. Nachosubiria ni mkono wake uniguse, maamuzi yangu yakamilike. Nimeshaamua kwamba akiweka mkono nitapona. Kwa sababu gani? Yesu alisema akiweka mkono nitapona. Si naamua kuamini, naamua kukubali. Si nimeamua kabla, siendi kuamulia mbele yake. I wish mngenielewa watu wa Mungu. Inaanza si wengi mnakosea, mnaenda pale nasubiria mpaka mnaenda kwenye ibada yani. Maliki akiwa anafundisha anasema Yesu, Yesu, naamini, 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 naamini Mungu, nimeteseka muda mrefu, naamini wewe ni mwaminifu. Utakaa upone. Anachosema fanya maamuzi. Akiomba, akiweka mkono juu yangu, nitapokea uponyaji wangu. Kwa hiyo nikienda akiweka mkono juu yangu, naondoka pale najua kwamba najua nimepokea nini? Uponyaji wangu. Kwa nini nimepokea uponyaji wangu? Kwa sababu niliamua akiweka mkono juu yangu nitafanya nini? Nitapona. Na hayo maamuzi yangu nikaeleza kupitia nini? Maneno yangu. Na Mungu amefanya nini? Ameheshimu. Kwa hiyo lazima nifanye nini? Okay, tuende taratibu. Pointi ya mwisho. Unikueleweshe mfano wa mwisho. Naamua hivi. Si nataka hela tarehe 25. Labda shilingi 300,000. Leo tarehe ngapi? Nakaa kwenye neno la Mungu nijiridhishe. Naangalia kuhusu uaminifu wa Mungu na uwezo wa Mungu wa kunipatia. Alafu nafanya maamuzi kwamba nitakapoingia usiku leo hii kwenye maombi kwa ajili ya kuomba shilingi 300,000, najua tarehe 24 saa 6 mchana, kabla saa 6 mchana hiyo hela nitakuwa nimeipata. Si naamua matokeo yaweje kabla sijakwenda kuomba. Please, naomba unielewe.
Si naamua kwa sababu gani? Moja, najua hayo ndio mapenzi ya Mungu. Maana yake nini? Mungu anataka nini? Kunisupply, kunipatia kila kitu ninachokihitaji sawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo. Na anajua kitu kingine nini? Kwamba saa ya wokovu ni lini? Siku ya kusikilizwa ni lini? Kwa hiyo najua kwa habari ya muda Mungu yuko tayari masaa 20 na mangapi? Kwa hiyo mimi ndo nataka niamue hiyo hela nataka lini. Sasa kuna vitu vingine vya kutokea papo hapo, kuna vitu vingine vya mchakato. Usio katoke hapa na Yesu asifiwe. Ukaenda ukaomba kwamba katika jina la Yesu Kristo, kesho asubuhi nikitupa mbegu ya mahindi shambani, jioni navuna mahindi. Maana saa nyingine vichwa vyetu vinakuwa vina alhamdulillah. Kuna vitu vya kuondoka hapo hapo, kuna vitu vingine vina mchakato wake. Okay. Wangapi wanajua kuzaliwa kwa Yesu ni supernatural? Lakini hiyo mimba haikuwa siku moja. Ilifuata muda wa kawaida ikawa miezi 9. Najua saa nyingine ulokole unasumbua kichwani yani. Mimi nataka itokee papo hapo. Yesu mwenyewe alichukua miezi 9. Kwa hiyo kuna vitu vitaenda na muda, kuna vitu, lakini mchakato wa kile kitu kutimia unaanza wakati gani? Kwa hiyo mwenye maamuzi ya mwisho hicho kitu kitokee ni nani? Mwenye maamuzi ya mwisho hicho kitu kiwe cha namna gani ni nani? Maneno ya nani ndo anaamua? Yeah? Okay, swali, hali ya maisha ulionayo sasa hivi nani kaamua? Mwenye uwezo wa kubadilisha hiyo hali ni nani? Lini utabadilisha? Sababu kwamba unaendesha baskeli sio Lexus, sio Mungu ameamua. Ni wewe umeamua kufanya mazoezi, unafanya mazoezi mapaja. Si ni uamuzi ni wa kwako. Sababu umeamua unatembea umesimama, sio Mungu amekupangia, ni wewe mwenyewe umeamua. Unapenda kutembea umesimama. Ungeweza ukatembea umekaa pia. Tabasamu kidogo na kusema. Sio Mungu, si Ibilisi amekuja ametudanganya. Unajua mwenye maamuzi ya mwisho ni Mungu. Mungu asipoamua huwezi kufanya lolote. Mungu akikataa, Mungu akisema hapana, nani anaweza kulazimisha? Kwa hiyo na wewe umekaa hivyo, Mungu hajaamua, Mungu hajaamua. Kwa hiyo unasubiria nini? Unasubiriaga Mungu aamue. Unadhani Mungu ataamua? Aliamua miaka 2000 iliyopita. Unasema nimeomba haijaja. Haijaja kwa sababu umekataa isije. Utakapokubali ije itakuja. Think, chochote ulichonacho ni matokeo ya maamuzi yako. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya simu unayotumia ni kwa sababu umeamua. Pamoja na kwamba unajaribu kujifariji, unajua, oh, unajua napenda kitochi kinakaa na chaji muda mrefu na ni sawa. Wewe ndio umeamua. Sasa unajua ukienda porini hamna chaji, hamna nini, ni kitochi kinasaidia wewe. Tunajua. Standard ya maisha ulionayo ni kwa sababu wewe umeamua. Si hakuna jambo linaloweza kutokea duniani kama halijatamkwa, halijaamliwa na mwanadamu. Wewe ndio unatakiwa uamue. Sio jirani yako, sio mchungaji wako, sio mjomba wako. Sikiliza, nguvu inayotumika kutekeleza hayo mambo ni nguvu ya nani? Ya Mungu, sio ya kwako. Najua hata watu duniani wametushinda. Lijamaa limoja linakuja nasema, sikiliza, nataka nitengeneze baa kubwa sana hapa, watu wanakunywa masaa 24, nataka watu walewe sana hapa, watapiga konyaga, watapiga nini. Ule uwanja nataka kununua ile nyumba pale. Si akishaamua ibilisi anamwezesha. Mwaka hamtaki tena. Ha? Na ibilisi hajawahi kuumba kitu, anampiga jamaa moto, tunamwambia ya itatokea, itatokea. Si ibilisi kazi yake ni kushangilia. Wewe ningependa kumtolea Mungu shilingi 50,000 kila mwezi, lakini sina hata 50,000 na kushinda. Amua. Watu wataka kushika kwenye hela hapa tunakonda kidogo hapa. Amua, fanya maamuzi, amua kila mwezi nitatoa kiasi hichi. Ukiamua hela inakuja. Hela haiwezi kuja, jambo haliwezi kutokea mpaka umefanya maamuzi kwanza. Na nani anachokizungumza? Ibilisi anakudanganya anasema ukiamua isipokuja haiwezi kaacha kuja, kwa sababu maamuzi yako ni maneno ya nini? Ya mwisho. Ndo mamlaka ya nini? Ya mwisho kwenye dunia, hamna mamlaka nyingine. Ndo Mungu ameumba hivyo.
Ukiamua sasa hivi nataka kujenga nyumba ya kisasa, ukaamua sijui ni Kimara, ukaamua sijui ni Mbezi, ukaamua ni Masaki, Msasani, you will be surprised. Ukienda Masaki utaanza kukuta maeneo ya wazi. Kabla hapo hata ulikuwa hujui, ukiambiwa kwamba kuna maeneo ya wazi viwanja, unasema haiwezekani. Lakini make a decision, unaanza kuona. Na ninachokizungumza? Fanya maamuzi, usisubiri mpaka upate. Wewe unadhani utapata lini? Bwana Yesu asifiwe. Utapata lini? Sikiliza, ukiamua sasa hivi unataka kusafiri, Hela inakuja. Seriously nakwambia. Unaweza ukawa huna hata shilingi. Okay. Nani hapa amewahi kupataga msiba alafu ukashindwa kusafiri? Kwa nini? Na inawezekana wakati msiba umekuja ulikuwa umechapika huko. Si always ukishaamua naenda, hela inakuja. Shida ni kwamba hujaamua. Ukishaamua nataka kitu hichi, naamua sasa hivi nitajenga nyumba kuanzia mwaka kesho, ama mwaka huu nitajenga nyumba kuanzia Disemba. Nyumba namna gani? Unaamua nyumba unayotaka. My friend, Mungu anaanza kusupply. Lakini hujaamua. Mbona kama hamtaki tena? Si wengine wanakaa kwenye nyumba ya chumba kimoja ni kwa sababu umeamua, sio Mungu amekuamulia. Siku utakaamua kwamba sitaki hapa, nataka nyumba self contained, sio inajitegemea, sio kitu gani, ndivyo itakavyokuwa. Ndio maana Mungu akakupa neno lake ili ujue mapenzi yake ni nini. Kwamba Mungu najua ni mapenzi yako watu wapone. Leo ninavyotoka, kila nitakayemwekea mkono lazima apone. Si naamua, sibadilishi mawazo. Alafu baada ya hapo natoka naenda naweka mkono. Guess what? Watu wanaanza kupona. Lakini ukikaa tu hivi unasubiria kiatu cha pili kidondoke. One day yes. Iko siku tu nitakaa, nitaamka siku moja, si nategemea nimelala, oh hallelujah. Alafu nikiamka nitakuta manoti ya hela yamejaa kitandani namna hii, nikienda kupiga mswaki kuna manoti yamejaa, nikaa kwenye chakula kuna basi nitaanza kuchukua manoti. Haitakaa itokee. You make a decision, unaamua. Soma neno la Mungu, ruhusu likushawishi. Ukishashawishika amua sawasawa na ambavyo Mungu amesema. Hayo mambo mengine sio juu yako. Ngoja nikuulize, wewe ulikuwa na mchango gani kwenye kuokoka zaidi ya kuamua? Neno lilikuwa la kwako? Roho alikuwa ni wa kwako? Wokovu ni wa kwako? Wewe ndio ulikufa msalabani? Mchango wako ulikuwa nini? Kuamua tu kukubaliana na kile ambacho Mungu amesema. Mengine yote Mungu afanye nini? Akayafanya. Na mambo mengine yote kama mlivyompokea Kristo Yesu, enendeni wenye shina, si ndio? Acha hii hadithi nyingine. Kwa nini watu mnaomba maombi yanakuwa fiongo hapa? Hamwamui. Naingia tu, Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, Baba nasema asante. Tunamaliza saa ngapi? Baada ya masaa matatu matatu, mpiga bado mawili. Ye. Yaani naniwa nikaa likopo linalia hivi limewekewa kinyesi humo ndani. Ngonyo, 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 ngonyo. Nothing. Huna maamuzi, hujaamua kwamba naingia kwenye maombi. Nikiingia kwenye maombi kuomba, hivi ndivyo itakavyokuwa kwa sababu Mungu amesema na decide. Mimi kabla sijaamua siingii kwenye maombi. Very simple. Unaamua hili jambo, naingia kwenye maombi. Kama umeamua naomba siku tatu, umeamua naomba siku moja, siku mbili, unasema naingia kwenye maombi kwa siku tatu. Baada ya siku tatu litakuwa limekwisha sawa sawa na Mungu alivyosema. Alafu nachukua hatua, naingia naomba. Mwanamke mwenye ishu ya damu alisemaje? Kasikia habari za Yesu, akasema nitakwenda, nitashika pindo la vazi lake, nikishika nitapona. Alipona kupona? Kwa nini maombi ya watu wengi hayajibiwi? Unaenda kule huna uhakika, unaingia unaomba, Mungu ikiwezekana unisikie, usiponisikia nitakuelewa tu, ukinisikia nitashukuru, nitafurahia. Nirikesekete repepepepepepepe piporopopopo chopo ndundundundundu ya ya ya. Huwezi pata kitu. Amua kabla hujaingia. Naingia kuomba. Nikiomba Mungu amesema, nikiomba sawasawa neno lake atafanya, atanisikia. Kwa hiyo naingia kuomba kitu fulani nataka kiwe hivi. Si maadamu nimesoma. Si neno Haukupewa neno ili umshawishi Mungu. Acha kuvuta okay, bangi ya mchana. Listen, hukupewa neno umshawishi Mungu. Mungu anajua alichokisema. Mungu anajua anataka nini juu yako. Alikupa neno akushawishi wewe ili ufanye maamuzi sawa sawa na nini? Na mapenzi yake. Natangaza mwisho tangu nikisema shauri langu litafanya nini? Litasimama. Nami nitafanya nini? Nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa kama nimeongea sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ninajua kwamba ninajua kwamba ninajua Mungu atatekeleza kile ambacho nimekiamua. It's so simple. Hukupewa neno ili ukamshawishi Mungu. Na unajua faith movement nao ametuvuruga vuruga pasa wa Nigeria. Bring strong reasons to God. Unakwamba amekataa. Majani ya wapi haya tumevuta? Huyu Mungu amemtoa mtoto wake wa pekee kwa ajili yako wewe. Alafu eti tunaenda nimekuletea strong reasons kwenda kumshawishi Mungu afanye. Really? Amekupa neno ili wewe na mimi tufanye nini? Tushawishike. Ukishashawishika ufanye maamuzi ili nini? Usiwe na shaka ndani mwako. Ibilisi akija kwambia haitatokea, unaambia too late. Nimeamua, maamuzi yangu ni final, na hichi kitu nimeamua ni sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ninachojua sasa hivi linafanyiwa kazi. Si ndio? Next time unaweza kumwambia hivi, kwani hujapishana nao malaika hapo nje? Si ndio? Ibilisi anakuja kwambia haitatokea. Unaambia hujapishana nao malaika hapo wanaoshughulikia jambo. Maana anawaona, unadhani hawaoni? Na anajua kuingizia shaka, ukabadilisha mawazo, maamuzi yako, pawa inakata. Maamuzi unayo wewe, sio Mungu, sio shetani. Unasoma neno kujishawishi. Nani ananielewa jamani? Eh? Na ukishaamua usigeuke. Atakutisha, atakwambia uongo, atakwambia nini? Pff, no.